Asingalikufa. Akaanza kulia. Kwenye mstari wa 35 inasema Yesu na yeye alipoona analia, na yeye akalia machozi. Yesu akalia machozi. Na mstari mmoja tu akalia machozi. Sasa nataka uangalie Yesu alia machozi, lakini sio machozi kama ya kwako, sio machozi kama Mariamu, sio machozi kama ya Martha. Kama machozi ya Martha yalikuwa amepoteza matumaini, kama haiwezekani tena, kama unapiga kelele, kama hakuna msaada tena, kama unalia hakuna msaada tena, lakini Yesu machozi yake yakitoka yana faida. Alikuwa anaangalia kile ambacho shetani anafanya kwa wanadamu, akaanza kulia jinsi anavyoona kifo kinavyomtesa mwanadamu, akaanza kulia kinavyowatenga watu. Yesu akalia. Yesu analia anapoona ndoa yako inapopitia shida, wakati yeye alisema hiyo ndoa ikaleta amani ndani mwako. Yesu analia anapoona kansa ndani ya maisha yako jinsi inavyokukula. Yesu analia jinsi ambavyo matatizo, anapoona vijana wanafanya ushoga. Yesu analia kwamba hajaumba wanaume kwa wanaume waoane, hajaumba wanawake kwa wanawake waoane. Yesu analia, analia hata leo kwa ajili ya tatizo lako, na machozi yake yakitoka lazima kutatokea jibu. Kama inasema jioni ya leo lazima itatokea jibu. Haya machozi hayatakuwa bure. Sema tena amina. Ninasikia uwepo, ninasikia nguvu za Mungu zikusaidie. Yesu akalia. Wapambe walipoona, wapambe nusu walipoona, wakasema unaona sasa jinsi alivyompenda. Wengine wanasema kama huyu alifungua macho ya vipofu, kwa nini hajamzuia na huyu asife? Hao wanasema kama Yesu amekuokoa, mbona hajakupa na hela? Wanamwambia Ana, unaenda kanisani lakini hatuoni chochote. Anamwambia kama Mungu yuko na wewe, tumeona huyo Mungu wako. Haleluya tena. Na watamuona, nasema jioni leo watamuona, watamuona Mungu wako jioni leo. Nasema watamuona Mungu wako jioni leo, watamuona Mungu wako jioni leo. Nasema watamuona Mungu wako jioni leo, watamuona Mungu wako jioni leo. Wacha wasubiri, asema onjeni muone kama Bwana yu mwema, Bwana yu mwema. Sema amina tena. Jana yule baba, haleluya, alikuja ni kipofu anatembea, lakini nasema kama ukimwi uko hapa utaondoka, kansa itaondoka, uwepo utaondoka, upofu utaondoka. Hakuna jiwe litakalosalia chini ya jiwe. Tunaona utukufu wa Bwana. Inasema watamuona Mungu wako. Sema amina tena, sema amina. Inawezekana, piga makofi kwa Bwana. Akalia. Yesu akasema jamani, haya sikiliza, Yesu siku zote anatoa majibu, anatoa majibu. Anasema mmemweka wapi? Haina maana Yesu kama ajua mmemweka wapi, maana Yesu ni Mungu. Yeye anaona, yeye anajua, na alishaomba kwa ajili ya Lazaro. Basi amemweka wapi? Martha akaanza kuweka kiwingu tena, akaambia Bwana usije huku, maana sasa nanuka. Bwana usije huko, hali yake imeshakuwa